Yes, mambo vipi watu wangu wa Jamjicho Online TV? Kama kawaida tunaendelea kuwa watu wa kwanza kabisa kuweza kukuhabarisha kwa matukio tofauti tofauti ambayo yanakuwa yanaendelea kutokea. So story ambayo niko nayo ni kuhusiana na Dr. Mwaka alichoongea baada ya watu wengi sana kumuongelea hasa hasa mke wake mmoja kwamba ambaye alikuwa amekwisha olewa. So watu wakawa wanadai kwamba huenda Dr. Mwaka alipelekea kuweza kuvunja ndoa hiyo na kuweza kumchukua mwanamke huyo. So story kamili iko hapa. So cha kufanya nini? Cha kwanza kabisa bonyeza alama nyekundu ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umekwisha subscribe, na kwa kila taarifa, matukio tofauti tofauti yanayokuwa yanatokea, unaendelea kubaki kwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzipata. So alichoongea Dr. Mwaka ni hiki hapa.
Sawa.
Wanasema mke wako wa kwanza huonekani naye sana, unaonekana sana na wake zako wawili, ambapo mmojawapo aliwahi kuolewa zamani kwa ndoa ya Kikristo, baadaye ukamconvince akabadilisha dini, ukamwoa kwa ndoa ya Kiislamu.
Yeah. No.
Ile story imekaje? Umeona kwenye mitandao sana leo.
Mimi siku zote, kwanza labda niwaambie watu ambao wanadhani wananijua lakini hawanijui.
Mm.
I am always with my wives. Mimi sina rafiki, marafiki zangu mimi ni wake zangu. Na labda hicho ndio kinafanya niwe na ukaribu mkubwa sana na wake zangu.
Mm.
Kwa hiyo whenever nikiwa na wake zangu niko nao.
Mm.
Mke wangu mkubwa akiwa Tanzania, mdogo akiwa South Africa, nitakuwa na wale walioko Tanzania. Nikienda South Africa nitaenda na wale ambao wako South Africa. Wakiwa wote hapa naongozana nao wote kama mifugo nikiwa nao hapa wote watatu.
Mm. Watatu. Okay.
Lakini hili la kuolewa Diva, singependa niliongee sana, lakini ukweli uko hivi. Ni kweli mke wangu nilimuoa miaka 2 baada ya kuwa alishatoka kwenye ndoa yake ya kwanza.
Okay.
Nisingependa kuizungumzia ile ndoa, lakini nilikuja kuijua baada ya kujua bana, mimi nakuoa, okay nioe, lakini niliolewa na niliondoka, nilifight divorce hii hapa. Kwa hiyo nikaona okay, kama ni hivyo then naweza kufunga ndoa na wewe. Lakini kwa bahati nzuri sikumconvince abadilishe dini.
Mm.
Maskini mwenyewe alipenda dini ya Kiislamu.
Mm.
Ukipenda uo, ukipenda boga unasema upende na ua lako.
Pende na ua lake ya.
Alinipenda na alipenda taratibu za kidini yetu, na nikafunga naye ndoa kwa mapenzi ya hali ya juu. Na ninachomshukuru Mungu ni kwamba amekuwa akinipenda mapenzi ambayo mpaka wakati mwingine najiuliza, hivi yule aliyekuwa naye mwanzoni aliyaona mapenzi alionayo huyu binti au hakuyaona?
Mm.
Maana mimi ninavyoyaona sitamani kumpoteza hata sekunde. Kwa hiyo najiuliza mwenzangu kule nini shida ilikuwa wapi?
Mm.
Lakini kwa bahati mbaya au nzuri ni kwamba kwenye ndoa yake ya kwanza alidumu kiasi cha miaka 2. Mimi leo nina miaka tunakwenda 9, tunakwenda mwaka wa 10 sasa.
Okay.
Ninaye, bado nampenda sana, bado nashukuru Mungu ananipenda na ananionyesha mapenzi, na sikusudii wala siplani kumwacha.
Mm.
Kwa hiyo kama kuna mtu anadhani labda kwa kuzushazusha maneno nitamuacha, mimi siachi mke.
Mm.
Tena si mke mzuri kama huyu na mwenye tabia njema kama huyu.
Mm.
Simuachi, yani simuachi.
Mm.
Taendelea kumtunza, nitaendelea kumpenda, nitaendelea kumfanya azidi kung'ara. Kwa hiyo wale watakaoendelea kumtamani hiyo kazi kwao, lakini mimi wajibu wangu nitautekeleza, na Mungu akipenda natamani nife nikiwa kwenye mikono yake kama Mungu atatufikisha katika uzee.
Amina. Dokta, kwa hiyo wamevaa sare leo, ulienda kununua nguo sare. Ilikuwaje kwanza?
Nadhani wewe sio mtu wa kuuliza hilo swali Diva. Nafikiri kila siku nikija nao hapo watakuwa wamevaa sare.
Sasa wamevaa sare ya kwa mtu ambaye yuko wako kwenye mshtuko. Unajua watu wako kwenye mshtuko hawaamini kama hivi vitu vinawezekana.
Yeah.
Mimi naamini vinawezekana.
Yes.
Labda kwa sababu mimi mzungu sana naona fresh. Lakini kwa Mtanzania ambaye mila na desturi, yani wamekaa ile wanapenda vita, wivu wivu, yani hao watu nawaambia nini?
Ngoja nikwambie kitu kimoja Diva. Kwanza nashukuru Mungu wake zangu wana chemistry. Yaani anaweza kuwa mke wangu yuko Dubai, mwingine amekwenda China.
Mm.
Wanafanya shopping, ukashangaa wakachagua kitu cha aina moja.
Mm.
Yaani wakarudi hapa kila mmoja na kitu ambacho kinafanana na cha mwenzie. Hii ni chemistry ambayo Mungu amejalia wanayo. Kwa hiyo choices zao huwa zinakwenda sambamba.
Mm.
Labda ndio maana wote walichagua mimi pia.
Mm.
Kwa hiyo hicho kinafanya waendelee kuwa na vitu vingi vinavyofanana. Sasa baada ya kujiona hivyo wameiendeleza kama culture yao. Na mimi naipenda, inanifurahisha, natamani waiendeleze sana.
Mm. Safi. Hongera sana dokta.
Nashukuru sana.
Maswali mengi ulishaulizwa kwenye Leo Tena and everything ilikuwa ina trend all over the social network. Mimi nikupongeze tu, na kwa watu ambao hawaamini kama unaweza kuwa na wake wawili wakapendana hata watatu, na chochote cha kuambia?
Yes, mimi nachoweza kuambia ni kwamba wanapokuwa na hisia potofu au negative feelings, negative mindset, negative things will happen in their lives.
Mm.
Kwa hiyo waamini kwamba inawezekana, na kama hawaamini, na ruhusu mtu ahamie nyumbani kwangu, akae hata wiki, atakula, atakunywa, atalala, aone maisha tunayoishi.
Mm.
ili ajifunze kwamba inawezekana sana, lakini si kwamba ni rahisi sana. Mwanzoni wakati wanaanza kujuana kuna wivu wa kimapenzi, ni lazima. Mwanamume lazima uwe tayari kustahimilia vile vibweka vya wakati wa wivu. At the end of the day wana nyoyo zinapoa, maisha yanaenda. Lakini kitu kimoja ambacho ningetamani wajue, kwa sababu sijazungumza mahala popote, nazungumza hapa. Mimi wake zangu wananipenda katika hali zangu zote. Katika maisha kuna kupanda, kuna kushuka, kuna kwenda, kuna kurudi. Na mkiangalia mfano mke wangu huyu wa pili ambayo wanamsema sana, yani ndo amezungumza kwamba aliwahi kuolewa. Alivyoolewa kwenye ndoa yake ya kwanza, kwenye kutoka alisarenda kila kitu. Aliacha mpaka nyumba ambayo alichangia kuijenga kwa nguvu zake, kwa sababu yeye aliangalia furaha ya maisha yake, si pesa, si mali, si chochote. Na mpaka leo kuna nyakati mimi nakwama, halafu yeye ananikwamua. Kwa yule ambaye anadhani kwamba eti yupo kwa ajili ya pesa, basi naye aendelee kutafuta pesa. Mimi nafikiri vijana mnaoamini katika pesa, endeleeni kutafuta pesa, lakini pia tazameni matajiri wangapi ndoa zao zimeshindwa kudumu, tena za kamkeka moja tu. Kuna matajiri wenye pesa ndefu, lakini wana kamkeka moja tu, na ndoa ya kamkeka moja imeshindwa kudumu. Kwa kama pesa ingekuwa ni kila kitu, nafikiri matajiri ndio wa kwanza wangeongoza furaha kwenye ndoa zao Lakini ukweli ni kwamba matajiri wengi wana ndoa ambazo ndani wanalala mzungu wanne au ndani wameshatengana vyumba tayari.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi niwaaminishe kwamba mapenzi ya kweli yapo, na mwanamke ukimuonesha mapenzi ukampa heshima, atakupenda, atakujali na atatii kila utakachomwagiza. Nadhani hilo ndio linalotokea mimi kwenye ndoa yangu.
Kabisa.
Nawapenda wake zangu, mapenzi ya mazito mno kiasi kwamba wanaona aibu kunifanyia jambo ambalo litafanya nisiwe na furaha.
Kabisa. Thank you so much, Dr. Mwaka.
Okay, basi ndo kama hivyo mtazamaji wetu wa Jamjicho Online TV ulivyoweza kumsikia Dr. Mwaka, na hicho ndicho alichokiongea. So nachokukumbusha ni kwamba usahau kusubscribe kwa kubonyeza alama nyekundu ya kengele kwa kila taarifa na matukio tofauti tofauti yanapotokea, uendelee kuwa kabisa mtu wa kwanza kuweza kuzipata. Stay with us.